Binti yangu, Adam alayhi salam ambaye ndio kiumbe wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Nikiwauliza, alikuwa na dini ama hakuwa na dini? Yes, hakuwa mpagani. Adam alikuwa na dini. Sasa tujiulize, dini yake ilikuwa ni ipi? Ramadhani mtu akija atuambie alikuwa ni Mkristo, tutasema haiwezekani awe ni Mkristo kwa sababu Kristo amekuja na Isa. Adam na Isa, nani alikuja mwanzo? Kwa hivyo haiwezekani kuwa ni Mkristo. Haya, ukisema ni Myahudi, Uyahudi Taurati amepewa Musa. Adam na Musa, nani alikuja mwanzo? Kwa hivyo haiwezekani kuwa ni Myahudi. Sasa dini yake ilikuwa ni ipi? Na sitaki tukimbilie tuseme alikuwa ni Muislamu. Wengine watasema Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajatumwa. Tukubalianeni kitu kimoja, dini yake ilikuwa inaitwa kujisalimisha kueheana, kwa wale ambao ni Wakikuyu, kujipeana kwa Mwenyezi Mungu, kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini ya Adam alayhi salam, na ndio dini ya mitume wote. Na hiyo dini ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu inaitwaje? Inaitwaje? Huo ndio Uislamu, kwa sababu usiambiwe na mtu yoyote kuwa Uislamu umeletwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim alayhi salam alikuja kabla yake, alikuwa ni Muislamu. Adam alikuwa ni Muislamu. Uislamu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio sisi mawakili tumekataa siku hizi sheria zetu kuitwa Mohammedan laws. Tumekataa, Chief Kadhi, ni makosa. Zilikuwa zinaitwa sheria za Muhammad ama dini ya Muhammad, tunasema ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, nasiha. Mtu anaposilimu kupitia mitihani mingi sana. Mimi nakumbuka wazazi wangu waliposilimu nilikuwa na miaka 6. Tumekatwa na familia kabisa, hata urithi wa familia, lakini nashukuru kumbe ilikuwa si haki yetu. Tulifukuzwa huko Masaini, lakini Mwenyezi Mungu ametupa yetu wenyewe, alhamdulillah. Utakatwa na familia yako, utapitia mitihani, usikufe moyo. Usikufe moyo, uko katika haki, na ujue ile siku uliyopiga shahada wewe ni bora kuliko sisi wote, kwa sababu umefutiwa dhambi zako zote. Na katika visa vilivyosajiliwa, kuna watu walisilimu kabla ya kusujudu akafa, ameingia peponi moja kwa moja. Kwa hivyo hongera kwa kuingia katika dini ya Kiislamu. Fanya bidii sasa, ile chapter ya zamani yote clean, nyeupe, Abu Muhammad, hata kuliko sisi. Ya nyingine, nataka utofautishe baina ya Waislamu na Uislamu, kwa sababu wengi waliosilimu hupitia mitihani kwa sababu labda ulitaraji kitu fulani kutoka kwa Waislamu hukupata. Ulitaraji labda wakuchukulie kwa njia fulani, wakupokee kwa njia fulani. Ulitarajia tabia fulani kutoka kwao hukuipata. Ndugu yangu ambaye umesilimu, Uislamu na Waislamu ni vitu viwili tofauti. Ukiona Muislamu mwenye tabia mbaya, usivunjike moyo useme kama huu ndio Uislamu. Ni yeye ambaye amekwenda kinyume. Kwa hivyo nakuomba katika hii safari tofautisha baina ya Waislamu ambao ni watu na Uislamu. Nafikiri tumeelewana. Uislamu uko vile vile Mwenyezi Mungu alivyouteremsha. Baadhi ya Waislamu wameshika, baadhi yao wamepotea. Usihukumu, don't judge Islam on the basis of what Muslims do. Usihukumu Uislamu kutokana na tabia za Waislamu. Hiyo tumeelewana. Uislamu uko vile vile, na ni kama dini yoyote nyingine. Kwa mfano, leo hii tungehukumu Ukristo na Shakahola, tungesema Ukristo unapeleka watu kujiua, kukaa na njaa, ama sivyo? Lakini huyo ni mtu. Kwa hivyo usivunjike moyo kwa sababu Ibrahim, Abu Muhammad, Chief Kadhi labda amekufanyia jambo ambalo halikukuridhisha, uone huo ndio Uislamu. Tatu, haraka haraka, dini ya Kiislamu ni dini ya tabia, akhlaq. Baada ya kupiga shahada, kina mama huko nyuma naona tuelewane tafadhalini, naona tusikizaneni. Naam. Baada ya kusilimu, ujue kuna kujifunza na kuonyesha umuhimu wa kusoma katika dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa wahi wa kwanza Hakuambiwa swali wala hakuambiwa mwabudu Mwenyezi Mungu. Amri ya kwanza ilikuwa ni nini? Hebu niambieni. Iqra, soma. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, binti yangu ambaye umesilimu, fanya bidii usome. Na alhamdulillah.